Thank you very much. Yes.
Rais William Ruto Jumatano alikutana na marais 6 wa Afrika mjini Beijing nchini China ili kumpigia kiongozi wa upinzani nchini Kenya Raila Odinga kuwa mwenyekiti wa Umoja wa Afrika AUC.
Yeah.
How are you doing?
You know, Minister for Foreign Affairs.
Ruto alifanya mazungumzo na marais Faure Essozimna Gnassingbé wa Togo, Assimi Goita wa Mali, Paul Kagame wa Rwanda, Umaro Sissoco Embalo wa Guinea Bissau, Mahamat Idriss Deby wa Chad na Hakainde Hichilema wa Zambia. Mazungumzo ya wakuu wa nchi na marais hao 6 wa Afrika yalilenga kuunga mkono azma ya Odinga ya AUC pamoja na masuala ya ushirikiano wa Kenya na mataifa hayo. Rais Ruto amekuwa mstari wa mbele kutetea azma ya Odinga ya kushinda wadhifa wa juu wa tume ya AUC, akisema kuwa atalinda maslahi ya eneo hilo. Hii ni baada ya viongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kukubali kumdhamini Odinga kama mgombea wa nafasi ya mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika AUC. Kenya ilizindua rasmi azma ya Waziri Mkuu wa zamani Raila Odinga wa kuwania wenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika AUC Jumanne Agosti ya 29 mwaka 2024, ambapo Rais Ruto aliwakaribisha viongozi wa eneo hilo kuelezea uungwaji wake mkono usioyumba kwa Odinga katika ikulu ya Nairobi.
Former president of
Ruto alimsifu Waziri Mkuu wa zamani Raila Odinga kama mhamasishaji wa mabadiliko bora, akionyesha imani kubwa juu ya uwezo wake wa kuongoza tume ya AUC.
I was involved as a mediator.
Akizungumza wakati wa uzinduzi rasmi wa kampeni yake katika ikulu ya Nairobi, Odinga aliapa kuongoza mageuzi katika baraza hilo la bara ili kufikia makubaliano ya AUC ya kurahisisha harakati ndani ya bara hilo. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kasim Wanjiru.
To drive Africa's transformation. I am proud to say